Yanga sio saizi yao, Yanga sio saizi yao. Tumie GSM, watoto wa GSM, wanangu wa Jangwani. Sirbizo Kizi Moreto, wale pale wanachechemea. Yanga kufa kupona, wapige wajiue. Basi kama unaipenda Yanga piga makofi, wewe tena twende piga makofi kama unaipenda Yanga.
Naona labda aliondoka mchana, aliondoka labda mchana. Mpigie namba yake, kwani haipatikani kwenye namba yake?
Sogea huku, sogea huku.
Naendelea vizuri.
Weka kwanza.
Yanga, lakini pia leo ni siku ya sherehe yetu ya wanayanga. Tumeshajitengenezea utaratibu au tumeshakubaliana kwamba inapofika siku kama ya leo tunaenda kutembelea wenzetu, kuona mahospitali, kuwasalimia, kuwapa pole na pia kuwafariji na kutoa chochote kidogo ambacho kwamba tutakuwa tumeshakiandaa. Kwa hiyo nawaombeni sana, karibuni sana, tunawakaribisha Yanga na poleni kwa maumivu na hongereni kwa wale ambao kwamba mmejifungua salama, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi naombeni sana wakina mama mpokee kidogo ambacho tutawapa. Sawa, ni kidogo sana lakini na imani kwa Mwenyezi Mungu kitakuwa ni kikubwa.
Inatosha.
Asante sana. Mbili mbili na sabuni mbili mbili. Na hata juisi mbili mbili.
Kwa mfano
Hata ujio huu wa leo.
Ujio wewe umejisikiaje?
tumefarijika kwa sababu mmetufariji, hata hivyo pia mmetusaidia.
Ndio. Ndio.
Mbarikiwe na Bwana.
Amina.
Lakini mama, pia kuna timu mbili hapa, kuna Simba na Yanga. Kwa mapenzi yaliyoonyeshwa na timu fulani, unaweza ukaona basi hata ukizaa mtoto sio mbaya, naye akawa
Au mshabiki wa timu ambayo
ukamnunulia jezi.
Umeona wewe? Yaani akisikia Yanga anageuka kwa nguvu. Anaipenda Yanga. Sasa mwana Jangwani huyu.
Tutakuwa tunawahamasisha polepole.
Asante sana.
Yaani mkitaja Yanga mtapata nafuu mapema.
Haya, asante.
Naendelea
Mtoto.
Haya, mbarikiwe Bwana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Muendelee na huu moyo.
Mtoto. Wewe.
Kwanza sisi wenyewe tunatafuta timu, tuleta timu hapa. Tunawapiga kwanza. Tunaweza hapa Yanga.
Tunashukuru sana, mmeonyesha picha nzuri. Mimi ni mwana Yanga wa miaka mingi sana, toka enzi za Beni Mkapa, kina Athman China. Wenye umri wangu hapa nadhani nikiwataja hao ina maana narejea kwenye Yanga halisi. Kwa hiyo nashukuru umri wangu mnaonifuata, mnaendeleza hii Yanga ambayo ndo timu ya kiuhuru zaidi. Kwa hiyo mara nyingine naomba mtuhusishe, tushiriki kwa pamoja, kama labda sijui chama au nini, imebidi tuanze kutafsiri upya wapi mitaani kule. Kwa hiyo ujumbe umefika kwamba Yanga ipo sahihi. Yanga oye! Oye! Karibuni tena Kishapu. Asante.
Labda naomba niseme kama ifuatavyo.
Kwa mara nyingine tutakapokuwa na maandalizi kama haya, na nitamuomba katibu wangu na tufanye mawasiliano katika vijiji vyetu vinavyotuzunguka, hasa mamlaka ya mji mdogo wa Munze.
Ndio. Sawa sawa.
Wengi sana tulikuwa tunapenda kutumia simu hizi janja, lakini wanachama wetu walio wengi hawana hizo simu.
Sawa. Hawana.
Kwa hiyo niombe sasa, wewe kama mjumbe wa eneo hili, tunakuomba basi uwe mbegu kwa wanayanga wengine, na ikiwezekana uwe kiongozi katika nani ili kwamba tupate mawasiliano yako, tutakapokuwa tunatoa mwaliko unafikia kwako, na wewe hatimaye kufanyaje, kualika wanayanga wote.
Sawa sawa. Eneo hili.
Baada ya kusema hivyo, labda kuna mjumbe yoyote huyu hapa, karibu.
Asante mwenyekiti, mimi kwa haraka haraka nilikuwa naomba, kwa sababu nilikuwa naomba kwa idhini yenu niweze tumwalike huyu pale tunapoenda kukusanyika awepo, ili tujumuike naye kwa mambo yote
Yes.
Stone Palace unaweza kaja wewe na
ambayo
Kama itachukua muda mrefu tunaweza tukarudi tukawashiriki pia.
haina shida. Sisi tunakaa pale mpaka usiku. Sababu mechi inaanza saa 1 ya Yanga.
Haina shida sasa. Haina shida sasa. Kwa tunarudi sisi.
Na pale tuna nani projector, na maana tunaangalia kwa upana kabisa.
Hadi saa 10 usiku tunakuwepo.
Alafu mimi sitawaambia na hiyo timu ya hapa. Tunaenda kujipanga, hii ni timu.
Okay.
Hii timu.
Tutawaita.
Haina shida.
Tutawaita machinjioni Munze pale.
Sisi majenerali tupo.
Unajua mimi naitwa Karinyo wa Munza.
Yanga nasema piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Usimupe wa jezi, onyesha nikuone. Kama kweli shabiki damu vua jezi nikuone. Kama kweli shabiki damu wa Yanga nikuone. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele, wakishindana na sisi watatuma tembele. Twende mbele kwa mbele, Yanga daima mbele, wakishindana na sisi watatuma tembele. Yanga daima mbele, mbele kwa mbele, wakishindana na sisi